Amlani anaweza kufanya vitu coincidence. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amran Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, kwa uvuguvugu ambao unaendelea hapa town, hapa Dar es Salaam, hapa Bongo na maanisha Tanzania, kwa upande wa michezo kimataifa nazungumzia Simba, Yanga, Azam na timu zingine. Lakini leo nipo na Eric, mdau wa soka kwa upande wa Yanga. Yeye anaishabikia sana timu ya Yanga na tukataka tupate maneno yake mazuri ambayo kama mtu wa mpira ni kitu gani anakifikiria, kwa watu wengine pia waweze kukifahamu kutoka kwake. Eric, tumeona hatua ya kwanza kabisa mmeanza Yanga CAF Champions League na hatua ya kwanza mlifanya vizuri, mkaja mkacheza na Al Hilal. Hapa ndipo imeonekana kuna shida inaanza. Kwa mechi jinsi ulivyoitizama ile kati ya Young Africans na Al Hilal, wewe ulifikiri shida ilikuwa wapi kwa upande wa mwalimu Nabi mpaka mkaweza kupata sare ambayo ilisababisha watu wengi kuinua hisia zao na watu wengine kuweza kufikiria kitu cha tofauti?
Unajua, kwa mtazamo wangu mimi kama mshabiki lakini pia mpenda soka, sioni sehemu ambapo Nabi kwamba alifanya mistake kubwa, lakini kama tunavyoelewa hii ni football. Halafu kwenye football mistake moja ndio unaofungwa, si ndio? Yanga ile mechi walianza kwa tempa ya kawaida sana, sawa. Kuna watu wanakuwa wanahoji wanasema Yanga hawajaizoea Yanga ikicheza vile, yani Yanga walikuwa hawako kwenye form. Mimi naamini Yanga alikuwa kwenye form, lakini ukikutana na giant mwenzako lazima form kidogo inashake. Ukiona ule mchezo ulivyoanza, Bernard Morrison alikuwa anafanya vizuri sana kwenye flanka kushoto. Jesus Moloko hakuwa vizuri, lakini haswa haswa ambapo mimi naona Yanga ilipotea, na actually sio Yanga kupotea, ni ile sabu ambayo Florent Ibenge alifanya kipindi cha pili. Ukiangalia baada ya ile sabu ambacho kilienda kutokea, Yanga anaonekana kama defense yao ilianza kuwa stretched, kwa sababu upande ambao alikuwa anacheza Bernard Morrison na Shomari Kibwana kulikuwa kuna space kubwa sana ilikuwa inatengenezwa kati yao, kwa sababu Morrison tumemzoea ni mtu ambaye anapenda kushambulia na winga ambaye nani Ibenge alimuingiza alikuwa anaonekana ako na speed sana. Ile ilikuwa inamfanya Morrison wakati anaenda kushambulia alikuwa anasahau sana kuziba gap ambayo kati yake yeye na mlinzi huyu Shomari Kibwana. Ilikuwa inamwacha huyu winga wa Al Hilal akawa anapata space kubwa sana ya kucheza. Ile kwa maoni yangu pale ndo tatizo kubwa sana lilitokea.
Ilikuwa inaonekana kama uchochoro kwa upande wa Kibwana Shomari.
Uchochoro. Lakini shida kubwa sio kwamba Kibwana alikuwa hachezi vizuri. Ukiangalia upande alikuwa anacheza Ducapel Moloko na Shaban Juma, sawa. Moloko kila muda alikuwa anarudi nyuma kukava ile space kati yake yeye na Juma. Lakini Morrison muda mwingi alikuwa akienda kwa attack, anamwachia Kibwana jukumu kubwa la kuzuia peke yake. Na hata ukiangalia goli walilofungwa Yanga ni mpira ulianzishwa nyuma kwenye goli la Al Hilal, ambao mpira ule kama Morrison angewahi kurudi nyuma na kumsaidia Kibwana kukava ile space, si rahisi yule winga wa Al Hilal angepata ile space ya kukimbia ule mpira hadi anaenda kupiga cross. Lakini tunaona wakati inapigwa pasi ya mwisho, Morrison alikuwa tayari yuko mbele, alafu Kibwana alikuwa yuko nyuma. Katikati yao kulikuwa kuna space kubwa sana ambayo ikamfanya yule winga wa Al Hilal aweze kucontrol mpira kwa muda mrefu na kupiga cross ambayo ilimshinda beki wakati wa Yanga nani Dickson Job kublock mpira, akafanya mistake ambayo akateleza tukaadhibiwa. Lakini ukiangalia ile mpira pia Yanga wanaonekana walikuwa kuna pressure kubwa sana ya mashabiki kupata matokeo, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo wamekosa Fiston Mayele, kuna mpira uligonga Besela, kuna mwingine Ilikuwa ni goal, ni offside, sawa.
Pia kuna magoli ya offside.
Lakini mimi nitabaki kwa upande wa mwalimu. Siamini kama ile mechi tulizidiwa, kwa sababu hata wale mabwana ukiangalia namna walivyokuwa wanatushambulia zilikuwa ni counter attacks. Ila mpira mara nyingi, okay, kuna hoja kwamba kipa wetu sisi alizuia mpira mara nyingi, kwa hiyo inamaanisha tulizidiwa. Lakini ukiangalia mipira ambayo kipa wetu alizuia mingi ilikuwa ni counter attack. Walikuwa muda mwingi wako nyuma, sisi muda mwingi tulikuwa tunashambulia. Mipira ambayo sisi kipa wetu aliokoa mingi ilikuwa ni counter attack. Na ukiangalia tulicheza vizuri mwanzo hadi mwisho, ila mistake ndogo ndio ambayo ilitugharimu, which is football. Yani mimi siko katika upande wa watu ambao wanasema sijui mwalimu alifanya kosa au kumlaumu nani alifanya kosa. Timu ilicheza vizuri na tuliheshimu mpinzani wetu, ni Giants. Hilo lazima tukubali.
Kwa upande wa marudiano, mechi hii inachezwa Sudan pale mjini Khartoum. Labda wewe kukitizama jinsi Al Hilali walivyojipanga kwenye michezo hii, sababu tumesikia kwamba pia haitaonyeshwa hii mechi na pengine kawa hamna mashabiki. Ukiangalia namna kwenye mechi hizi za CAF Champions League, mtu ambaye anacheza nyumbani ndo anakuwa na advantage kubwa sana. Kule Sudani unafikiri Yanga afanye nini kule, au unafikiri mchezo huu utakuwa wa namna gani mpaka Yanga aweze kupata mafanikio
Mimi ni kati ya mashabiki wa Yanga wachache ambao tunaweza tukawa na roho mbaya. Sudan atmosphere ni ngumu, tumeona. Ni kati ya viwanja vigumu sana kwenda, tumeona. Lakini binafsi na mimi tunaweza tukapata matokeo kwa sababu ukiangalia wale Al Hilal, sawa, kwenye level ya uchezaji, level ya benchi la ufundi, tuko level nao sawa. Yaani mtu anaweza akasema wako na Florent Ibenge, sisi tuko na Profesa Nasri Dinabi, sawa. Kikosi chao cha kwanza ukiangalia wachezaji ambao wanawategemea wengi ni wa Kongo, kuna midfielder yule alimemtoa ASEC Mimosas, sisi same thing, sawa. Tuna mchezaji ambaye ametoka ASEC na alikuwa mchezaji bora kikosi cha Ivory Coast, I mean ligi ya Ivory Coast. Tuko na striker ambaye amefunga mabao mengi zaidi Vita, Fiston Mayele. Ukiangalia kwenye level ya wachezaji wa ndani, wachukue 11 wachukue na 11 wetu, tuna uwezo wa kuvimbiana, sawa. Ukiangalia hizi timu zilivyo, labda uniambie kwamba Al Hilal huku Bongo walicheza kimbinu ndio maana wakawa wanacheza vile, lakini kama wanacheza vile, kama ile ndio Al Ahly, Al Hilal I mean, Yanga anaweza kupata matokeo kwa sababu shehe, tuna Shaban Juma, sawa, yuko ashacheza national team Congo, tuna Fiston Mayele, tuna Joyce Lomalisa, tuna Gabriel Bigirimana, tuna Aziz Ki, tuna Faisal Salum, tuna Khalid Aucho. Sielewi mtu akikwambia top players zaidi ya hao mtu anamaanisha nini? Those are top players. Atmosphere itatusumbua, ila kwenye pitch tuna ubavu wa kushindana na wale mabwana.
licha ya hizi fitina?
Fitina zipo na mimi binafsi nikwambie ni kati ya muumini sana uongozi wa vijana. Wakati Engineer Hersi anapewa timu, future ya Yanga sikuiona tu kwenye miundombinu, wale ni vijana wanajua sisi huko tunaenda kukutana na nini. She, mimi siamini kwamba sisi tukienda Sudan tunaweza tukakosa goli moja. Yaani papatu papatu Yanga hii tukakosa goli moja.
Even unajua Sudani mnatokea mshinde ngapi ndio mfike katika hatua inayofuata?
Actually 1-0 tumefuzu, which naona it's easy for us. Sawa, 2-2 tumefuzu. Kusema kwamba atmosphere wale jamaa labda watafute bila bila, lakini kwa mfano kule Sudan tunakwenda kila timu itafunga, sisi tutafunga, wao watatufunga. Yaani sasa ndio kusema magoli mangapi, lakini Giants kwamba sisi kupambana nao kwenye pitch labda mambo ya fitna, lakini kwenye pitch man sisi
Tuseme kwamba kwenye ile mechi ukiangalia wachezaji ndio walikuwa shida.
siwezi sema wachezaji walikuwa shida, lakini kama wewe ni giant ukikutana na giant mwenzako lazima kuna kitu ambacho utatikiswa. Yaani
Sasa unaenda nyumbani kwako, unajua hapo pia hujapaweka sawa hapo.
sisi kama nilivyokuambia, sawa, tuenda nyumbani, watu wanatishwa sana na kuna fitna, kuna mashabiki, sawa.
Sasa hivi
Wachezaji hao sisi tuliwasajili kwa mashabiki. Yaani sisi hatukuwasajili hao kina Aziz Ki, hatukuwasajili hao kina Bangala kwa ajili ya kwenda kucheza huko na Ihefu sijui mashambani huko. Tuliwasajili kwa ajili ya atmosphere hizi. Atmosphere hizi na Al Ahly, atmosphere hizi na Al Hilal, atmosphere hizi na Mamelodi, sawa. Wachezaji wetu wakishow 80% ya fomu yao na ambacho tumewaletea Bongo, tuenda kupata matokeo Sudan. Niamini kaka, utakuja kunihoji hapa Jumatatu.
Inshallah, na niwatakie mchezo mwema kwa hiyo siku ambayo mtakayocheza na Al Hilal. Labda upande wa Simba, Simba tumeona wanafanya vizuri sana kimataifa.
Karibu, ingia bwana. Kelele, tunafanya interview, endelea.
Hamna shida, usio na wasiwasi. Simba tunaona wanafanya vizuri kimataifa. Unafikiri Simba ni siri gani walioigundua mpaka Yanga mpaka leo kimataifa anaonekana bado kuna kitu bado hajakitoboa?
Kwanza mimi nianze kuongelea Simba kwamba wameshinda 3-1, 3-1 Angola. Sijui, anyway, labda kwa sababu siwapendi, lakini mimi siamini kama Simba wameimprove sana
Lakini umeona wamefika katika hatua mbalimbali kwenye hii miaka karibuni, wamejaribu kuiwakilisha Tanzania na tumeona hata katika upande wa CAF wanajaribu kuwatia katika michuano mingine ambayo wanaona kwamba hawa kama kuna kitu wanacho hapa Afrika.
miaka ipi, kwa sababu mwaka jana hawaku achieve chochote, sawa. Mwaka huu okay, wameshinda 3-1 tayari, ambayo inaweka mguu ndani kwenye makundi, wametanguliza mguu mmoja, sawa. Lakini so still mimi siamini kama Simba ni bora kuliko Yanga, kwa sababu ukiangalia wa Angola waliocheza nao, sawa, walikula 6 hapa na Namungo, sawa, mwaka juzi yule Namungo alipoenda kwenye Confederation. Simba ako na advantage moja ambayo sisi Yanga okay tunaweza tukaimiss, sawa. Katika miaka mitano iliyopita, ukiacha huu msimu, misimu mitatu iliyopita, walienda robo finali, walienda makundi, si ndio? Ilikuwa inaongezea point CAF, si ndio? Ndio maana wako juu pia kwenye rank za CAF. Hii inawasaidia nini Simba? Kuna vitu okay, sisi kama hata kama ni wana Yanga, sawa, lazima tukiri. Kwa sasa Simba alipofika CAF anawachukulia kama giant, si ndio? Na ndio maana kwenye hii hatua Giants wote wameanzia wapi? Giants wote wameanzia ugenini, si ndio? Kwa mfano Al Hilal ameletwa hapo kwa sababu anaonekana giant, sisi ni Yanga ni underdog, si ndio? Simba amepelekwa kule De Agosto ni underdog, wao ni giant, si ndio? Lakini Simba hii shehe haiko na uwezo mkubwa, sawa, kuliko Yanga hii, kwa sababu sawa, ukiangalia wale wa Angola ambao Simba ameenda kucheza nao juzi De Agosto, sawa, the way ambavyo wanacheza hawana tofauti sana na wale Zalan ambao walikuja hapa kucheza na Yanga, wale wa South
Au na wasemaji wa Agosto ndo sawa na Zalani.
hey, haswa kwa sababu ukiangalia timu hawezi kuzuia. Yani ukiongelea underdog, wale ni underdog, kuna vile vi underdog, wale ni underdog kweli, kwa sababu sawa, Simba hii hapa, Simba ingepewa wale Al Hilal walokuja juzi hapa nyumbani, sawa, Simba ingepasuka hata 3 au 4. Na kama Simba hii hapa ambayo mimi nakwambia ni Simba ambayo ninaiona ni dhaifu, sawa, imeweza kupata matokeo kule Angola. Sisi Yanga ambao kwa sasa ndo giant wa hii nchi, ndo tunaongoza hii nchi kwa kikosi, ndo tunaongoza nchi kwa timu bora, tunashindaje kwenda kupata matokeo? Tunashindaje kwenda kupata matokeo Angola? Tunakiri kwamba zamani alishawahi kuwa giants, si ndio? Lakini kwa siku za karibuni Simba ni kati ya weak team, sawa, hapa Tanzania, na ndio maana kwenye miaka hii miwili au Simba unaowasifu, sawa, au unaotupa tathmini zao, sisi ndio timu ambayo tunaongoza kuiburuza shehe. Yaani kwa mfano, sawa, ukimchukua
Mbona kwenye nani vya kafukafu kule hamuonekani?
Simba CAF sio kwamba siku hizi wana kikosi bora. Zile pointi ambazo walizivuna wakati wao wako bora ndo zinawapa faida siku hizi. Ndio maana siku hizi unaona wanapewa timu dhaifu. Yaani Simba sasa hivi wanapewa timu dhaifu kwa point ambazo walikusanya kipindi kile cha kina Luis Miquissone, sio kwa Simba hii. Yaani kwa mfano, sawa. Mimi ndo maana
Kwa nyinyi mlivyopewa na Zalani?
wale kwa hisi mtwano ulikuwa lazima tupewe dhaifu, kwa sababu sisi tulienda kushiriki klabu bingwa kama bingwa wa nchi, si ndio? Mechi ya kwanza ilikuwa lazima tupewe timu Timu dhaifu. Mimi kukataa kwangu kuisifu Simba, sawa? Mechi mbili za Simba ambazo zimepita, sawa? Yeye amepewa timu dhaifu, sawa? Lakini ambapo okay, mimi naweza kuwapongeza mafanikio ya Simba ya zamani, sawa? Sio hivi karibuni, ya zamani, pointi ambazo walichuna CAF ndo ambazo sasa hivi nawafanya Simba wapewe timu dhaifu. Kwa mfano, nakupa mfano. Tunaenda Sudan, si ndio? Tunacheza na Al Hilal, si ndio? Tukamfunga Al Hilal, tukaenda makundi, si ndio? Kwanza labda nikwambie kitu kimoja. Tuko hapa. Tukimfunga Al Hilal Sudan, kuna asilimia kubwa sisi tunaweza tukacheza robo finali ya klabu bingwa msimu huu. Sawa? Kwa sababu ukiangalia hizi timu nyingi ya Afrika kwa sasa kwenye pitch, sawa? Sisi Yanga tuko nao hivi. Level zinafanana. Yaani kwenye pitch wachezaji 11 tuko hivi. Tukimfunga, subiri, tukimfunga Al Hilal Sudan, sawa, tukaenda makundi, tukaenda robo finali, si ndio? Ambacho kitatokea sisi misimu ijayo ya klabu bingwa Afrika ndo kama hiki Simba walicho kinachotokea. Yaani kwa mfano tukaenda sisi robo finali, hata msimu ujao, sawa, tusiwe vizuri, sawa, tuwe na timu mbovu, ni rahisi sana kufuzu. Yaani msimu huu tukaenda robo finali, msimu ujao ni rahisi sana kufuzu tena robo finali, kwa sababu points ambazo tulikuwa tumekusanya msimu huu zinatusaidia msimu ujao CAF watatupa timu dhaifu. Ndo Simba anachowini. Mtu anasema Simba hii ni bora, ila Simba hii inategemea kitonga ambacho alivuna point zamani. Simba sio bora, ameenda kumfunga
Ni wakati wenu wa kuvuna point sasa na nyinyi sasa, lakini sasa ndio inakuwa hivyo.
Ndio maana nimekwambia sisi tunaenda kumfunga Sheikh Al Hilal, tunaenda kumfunga Sudan.
Ilikuwa ni ngapi kwani? Ukifikiria kichwani mwako, kwani ukiangalia ile ilivyokaa na kule nyumbani makanzo makanzo yale.
Kama Al Hilal watafunga goli, sawa, watafunga goli moja, sawa, sitafunga moja. Al Hilal lazima atoke kwa sababu suluhu ya 2-2 tumepita, si ndio? Suluhu ya bila bila wamepita, ambapo bila bila matokeo siyaoni Sudan. Watatufunga, tutafunga. Tutafunga mbili, watafunga mbili, tutapita. Sasa mtu anaenda kushangilia Angola, sisi tunaenda kushangilia Sudan. Tunamtoa Al Hilal kwenye uwanja mkubwa, atmosphere kubwa, tunarudi nyumbani. Simba anacheza na De Agosto.
Lakini ukiangalia kwenye upande wa ligi kuu hapa, tunarudi sasa bara NBC, tumeona kabisa Yanga sasa hivi upepo upo kwa Yanga kabisa, tunaona kuna kitu fulani kipo. Lakini Simba inaonekana kwenye ligi kama kuna kitu fulani hivi hakiko sawa. Unafikiri kwa nini Yanga kwenye ligi inakuwa kama inasimama alafu Simba kimataifa inazidi kukushika shavu?
Kwenye ligi sio kwamba Simba ina shake au nini. Simba hizi timu nyingi kwenye ligi kuu ni timu level yao, sawa. Coastal hao, Ihefu, sijui Azam, Simba, sawa. Hizo ni timu ambazo kilevel ya uchezaji zinafanana. Ihefu hayuko tu klabu bingwa, sawa. Angekuwa klabu bingwa angepangwa na hizi De Agosto ya Angola, angepangwa na wale wa kwanza wa Simba. Naye saizi ingekuwa ametia mguu mmoja kwenye makundi ya klabu bingwa Afrika. Ni Simba ni average club kama ilivyo timu nyingine. Simba inachotembelea nje ndio hizo point za CAF ambazo walizichukua siku nyingi wanazo, lakini speaking of uchezaji, Simba ni average club, na ndio maana recently kila timu unaona timu zinazokuja hapa da, sijui EF, sijui Polisi, sijui Geita, wanakuja kucheza na Simba. Siku hizi hata wa defend wanajaribu ku attack Simba kwa sababu wanajua it's average team, wanaweza kupata matokeo. Ila ukija share hapa Bongo kwa Yanga, tumewazidi timu nyingi, tumezizidi vitu vingi sana.
Lakini wale wanasema Chama sasa hivi kama vile unajua watu wanasema aje ujue? Ngoja nikwambie. Watu wanasema yani Chama nyota yake iko Simba, sasa hivi imeanza kuwaka.
Chama inategemea anacheza na nani sasa. Shehe Chama tulimuona hapa katikati sio siku nyingi, tarehe 13 hapo alikutana na Yanga. Kila mtu aliona. Chama ni vipanya. Yaani ni sawa kama panya akiwa na panya, lazima panya atawale. Panya akikutana na mapaka, huyo Clatous Chama shehe alikutana na sisi Yanga, Clatous Chama akazungukwa na Faisal Salum, akazungukwa na Yannick Bangala, akazungukwa na Khalid Aucho. First half kocha alichoka akamtoa Chama anatamba akicheza na Ihefu, sawa, na De Agosto wa Angola, timu ambazo hazijui. Mpeleke akacheza na ma midfielder Al Hilal, ma midfielder bilioni 1.6 kama utamuona Chama.
Lakini msahau aliwapeleka Simba makundi na goli lile la nani.
Chama wa zamani tofauti na sasa hivi, ndio maana hata alipokuwa RS Berkane hakuona tabu kumwachia arudi.
Timu Waarabu hawaachii mtu kizembezembe. Waarabu walimwacha yule winga wetu nani huyu Tuisila Kisinda. Alikuwa mchezaji muhimu kwenye timu. Chama alikuwa mchezaji muhimu. Walimwacha Kisinda wakabeba naye shirikisho. Chama alikuwa mchezaji muhimu, alipotaka kuondoka wakamruhusu aende.
Lolote kwa mashabiki wa Yanga ambao kwa matokeo yale na Al Hilal walikuwa wana hisia tofauti na wamejaribu kuonyesha hisia zao pia kitofauti sana kuelekea mchezo huu wa marudiano, na pia kwa lolote kwa Simba ambao mchezo ambao utakaocheza hapa Dar es Salaam na Di Agosto.
Wana Yanga wasife moyo. Sawa. Twenda kumtoa Al Hilal. Mimi binafsi nasubiri hiyo mechi kwa hamu. I'm very excited kuwatoa Al Hilal mbele ya mashabiki 80,000. Sawa. Simba anaenda anacheza huko na Angola, mashabiki wafiki hata 200 anashangilia. Tunaenda kuwapiga Al Hilal kwao. Mashabiki wengi tunawatoa, tunarudi tunaenda makundi. Kwa mashabiki wa Simba lolote liwakute.